Assalamu alaikum, sote kwa pamoja tukaribie katika chaneli yetu pendwa Al Habiby Sheikh Yahya Tanzania. Leo nitatoa tofauti ama nitafundisha ama nitaelezea tofauti ya jini ama majini, mzimu, rohani na sheitani. Ipi tofauti yake? Shetani, rohani, mzimu ama jini? Je, jini ni mzimu? Na je, mzimu ni rohani? Na je, rohani ni jini? Je, shetani ni jini? Ama shetani ni mzimu? Ama shetani ni rohani? Lazima uelewe kwa darasa hili, na kama nilivyotanguliza kwamba nafundisha, si hadithi wala sifundishi, nitafundisha, maana yake nitatoa na mifano mbalimbali, ili mradi hali ya kuwa natambua kwamba niko nasikilizwa na watu mbalimbali wenye uelewa tofauti tofauti, wenye kuyapokea mambo kwa namna mbalimbali. Moja kwa moja niingie katika mada. Tunaposema jini, jamani, jini ni kiumbe. Tunaposema jini, maana ya jini, tafsiri ya jini ni kiumbe ambaye ameumbwa kwa moto. Ni kiumbe aliyeumbwa kwa moto. Huyo ni jini. Sasa huyu ni kiumbe, anaweza akawa mwema na anaweza akawa mbaya. Yaweza akawa mwanamke, yaweza akawa mwanaume. Kama tunaposema binadamu ama mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa kwa udongo, yaweza akawa mwema, yaweza akawa mbaya. Kwa hiyo ukisema wewe una jini, usishtuke, ama ukiambiwa ama ukisikia usishtuke ukakimbilia kwamba mtu ukisema jini nafikiri ni kitu kibaya. Ukisema mimi nafuga majini au mimi na majini, anafikiria wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu muovu. Hapana, si hivyo. Lakini mzimu tafsiri yake ni nafsi au ni roho za waliotangulia mbele ya haki. Mzimu ama mizimu ni roho ama nafsi za wale waliotangulia mbele za haki, awe baba yako, mama yako, mjomba, shangazi, mwanao na wengineo. Ndiyo tafsiri ya mzimu: roho, nafsi au upepo wa waliotangulia mbele ya haki. Nitakuja kufafanua baadaye, saa hizi napita juu juu ili tupate tafsiri ya juu juu, lakini nitafafanua inshallah. Lakini tunaposema rohani, rohani ni mhudumu au ni khudamu, ni mhudumu au ni khudamu ambaye anakuwa katika mwili wa mtu fulani au mwili wa mtu maalum. Rohani ni mhudumu au ni khudamu kwa lugha ya Kiarabu ambaye anakuwa kwa mtu maalum au kwa mtu special au kwa mtu fulani kwa ajili ya kumpatia huduma fulani au kumwezesha kuyafanya mambo fulani ambayo mtu huyo hawezi kuyafanya kwa kawaida, hawezi kuyafanya kwa nguvu zake za kibinadamu ama kwa akili yake ya kibinadamu. Kwa hiyo rohani ni khudamu ama ni mhudumu, ni mhudumu ambaye anakuwa kwenye mwili wa mtu fulani au mtu special. Lakini pia huyu rohani, wapo wasomi wanatofautiana, wengine wanasema rohani ni jini, wengine wanasema rohani ni malaika, na wengine wakasema rohani ni kiumbe aliyeumbwa kwa nuru na moto, kwa nuru na moto, kwa nuru na moto, kwa nuru na moto. Lakini hukumu tunayoichukua au hukumu ambayo inachukua mimi, rohani ni jini. Rohani ni jini, kwa sababu miongoni mwa viumbe ambao wametajwa katika vitabu vya Mungu ameumbwa binadamu na jini, na ndo ambao wapo wanaishi binadamu na jini. Kwa rohani mimi naona nimpatie sifa ya jini, mwema, mcha Mungu, mwenye nguvu. Lakini shetani ni tabia, shetani ni tabia na si kiumbe. Shetani ni tabia chafu, tabia mbovu, tabia ya kumwasi Mungu, tabia ya kumkosea Mungu. Na ndio maana hakuna kiumbe anayeitwa shetani isipokuwa shetani ni sifa au ni tabia, ambao shetani, binadamu anaweza kawa shetani, jini anaweza kawa shetani, yategemeana na pita njia gani. Kwa hiyo shetani ni tabia, ushetani ni tabia, ushetani ni matendo, ushetani ni njia, ni mapito.
Kwa hiyo shetani haumdumu mtu, wala hakuna kiumbe ambaye atakuwa shetani muda wote. Unaweza ukaamka shetani na ukalala ukawa binadamu wa kawaida, ama ukaamka binadamu lakini ukalala katika hali ya ushetani. Kwa ushetani ni vitendo, na ndio maana hata Ibilisi, ama huyu Ibilisi si jini, alifanya kitendo cha ushetani, kitendo cha ushetani, kitendo kichafu. Kwa sababu yeye amepita wima, kafanya maasi mbele ya Mungu, yani kamjeulia Mungu, ikabidi sasa tumuite huyu ni shetani, huyu ndo maovu yenyewe, ndo haya, haya ndo maovu yenyewe haya, maana si vinginevyo. Au utakapoambiwa mfano mzuri, kwa nini tunasema Ibilisi au Ibilisi si jini, mbona tunamuita shetani? Yeye ndo shetani, wakati ni sifa. Kwa nini tuseme Ibilisi ana sifa ya ushetani? Leo ukiambiwa nionyeshe utamu, ambaye mtoto wako nionyeshe utamu, akaonesha asali au akaonesha sukari, kutokana kwamba imepitiliza ule utamu mpaka tumeipa jina la utamu, hii ndo utamu wenyewe. Kwa hiyo nachoweza kusema ya kwamba jini ni kiumbe. Nafafanua, jini ni kiumbe ambaye kaumbwa kwa moto, na jini huyo anaweza akawa mwema au akawa mbaya. Jini ni kiumbe, lakini MZIMU ni roho. Na maana MZIMU au shikiki, hauwezi kusema nimeshika roho hii hapa au nimeshika nafsi hii hapa mama ione, au mwalimu Al-Habib nafsi hapa nimeishika. Hapana. Kwa hiyo MZIMU ndio maana nikasema tafsiri nyingine MZIMU ni upepo. Ni upepo usioonekana hivyo, ni upepo. Lakini kadhalika MZIMU ni nafsi. Hauwezi kusema nimeshika nafsi, huwezi kusema nimeishika roho, it is very impossible. Kwa hiyo MZIMU ni roho, MZIMU ni nafsi. Lakini rohani ni kiumbe, khudam, mhudumu wa kijini, mhudumu wa kijini ambaye anakaa katika mwili wa mtu fulani, aidha mtu huyo yuamzukuru sana Mungu, yuamtaja sana Mungu, ni mcha Mungu sana, au yuko na hofu. Lakini pia ni muhimu sie kuelezea wale ambao hawakubalikiwa kuwa na rohani wakubwa au kuwa na rohani mwenye nguvu, wakitaka kuwatia nguvu, ama wengine walimu wengine wasema wale ambao hawana kabisa rohani watampataje? Takuja na kuzungumza. Lakini nikasema shetani, shetani ni sifa, shetani ni tabia. Yoyote yuweza kawa shetani Al-Habib, yuweza kawa shetani, lakini Al-Habib yaweza kawa MZIMU mpaka atakapokufa, aweza kawa jini hata siku moja. Kwa hiyo shetani ni sifa na shetani si kiumbe. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Habib Yahya At-Tanzani, wa jazakumullahu khaira. Ma'as salam.